Ndio, kutoka Kapsasur.
Oh, unatoka Kapsasur, Jackson eh?
Ndio.
Na mke wako anaitwaje? Oh, Karo.
Anaitwa Caroline. Anaitwa Caroline.
Kwa hivyo unaweza muita tu Karo
Ama Mama Sharon.
ama Mama Sharon eh?
Ndio.
Sasa hebu tueleze kidogo tu kwa ufupi nini ilitokea?
Kilichotokea ni kwamba alisisitiza kwamba nimwambie ukweli. Najua nilimuoa kama nimemficha ukweli fulani.
Ukweli gani huo?
Nilikuwa na msichana fulani akapata mtoto wangu na akatoroka. Sasa akaniambia nasikia uko na msichana. Sasa nilipomwambia ukweli na nimewachana na huyo msichana, hakukubali. Sasa ikafika siku shetani akaniingilia. Nikatoboa
Shetani gani unasema ilikuingilia?
shetani tu na malaika saba, nikatoboa siri Radio Jambo. Sasa na kumbe venye alikuja penye nafanya kazi akapata simu yangu akaangalia ndani akapata kumbe ilijirekodi.
Sasa hiyo ni siri gani ulitoa Radio Jambo? Ulitoa wapi?
Nilitoa kwamba huyo msichana ajue nimeoa bibi na mimi sina uhusiano na yeye tena, sitaki maneno yake. Sasa aliposikia akaniuliza, na suri semango huyu msichana si bibi yako? Nikamwambia acha nikwambie ukweli, alikuwa rafiki yangu, alikuwa girlfriend sio bibi. Tukamaliza hiyo. Sasa kukaa mimi kila mtu ananiongeleshanga tu, akiona mwanamke akiongea na mimi hata kama ni salamu anasema ni bibi, anaanza vita. Sasa mimi nikamwambia hapana, hiyo itawezekana, wacha nikupee pesa uende nyumbani utulize akili kidogo. Nikampea transport akaenda kwao Kisii, ako kwao ni Kisii. Sasa kufika huko amegeuka.
Haya, malizia malizia, alafu nini katokea baadaye? Kwa sababu tunangojea umalize story.
Sasa venye amefika kwao wameanza kunitumia kama bank sasa. Halo?
Endelea, tunakusikia, tunangoja umalize.
Wakaanza kunitumia kila siku wananipigia simu, mtoto ni mgonjwa, ati tuma pesa, mtoto amegonjeka, tuma pesa. Mimi nikaambia hapana, huyu mtoto hakuwa anagonjeka, kwani kufika huko iko ugonjwa namna gani? Mama yake akachukua simu, tukaanza kugombana. Nikawaambia wasijaribu kunipigia simu tena. Sasa mimi ningeomba mnipatanishe, nimuombe msamaha, hata kama hatarudi akae akijua ako na mtoto ya wenyewe.
Mtoto wenyewe unamaanisha mwenyewe ni nani?
Si mimi ndio baba yake, mtoto yangu akae akijua ako na mtoto yangu.
Na kwa nini unasema ni mtoto wa wenyewe na mlipata huu mtoto na yeye?
Sasa si mtoto ni ya baba, hakuna siku mtoto atakuwa ya mama. Mama yeye analea tu.
Hiyo ulisikia wapi?
Hiyo. Hiyo ni ya kujitungia tu, lakini mimi hiyo ni yangu, nimejitungia, ajue mtoto ni yangu na mimi nitasaidia mtoto juu mtoto ni wangu. Kama arudi aseme arudi, nikae nikijua.
Na ule msichana mwingine na mtoto wako?
Huyo alienda, unajua huyo msichana ni kierere. Alienda kwao, kufika kwao kukaa miaka 2 akanipigia simu akaniambia ujue nilijifungua mtoto yako. Mimi nikaambia hapana, sisi kwa kimila yetu mtu akizaa mtoto lazima baba ya mtoto akuwa anajua mtoto, juu unaweza kuwa umezaa mtoto tofauti na unasema mtoto ni yangu, na mtoto utaleta mtoto mkubwa kwangu useme mimi ni baba yake, na mimi mwenyewe sijui kama mimi ni baba yake.
Okay, kwa hivyo hujafuatilia kuweza kujua kama huyu mtoto ni wako ama si wako.
Hiyo sikufuatilia hata kidogo.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tujaribu kumpata huyo mwanadada, tuone kama ataweza kukubali kurudi eh?
Sawa, mnisaidie kabisa, nawaambie Ghost awache kucheka. Hii si ya kucheka, hii ni kilio.
Okay, wewe pia uache maneno mingi, unyamaze tukupatanishe, sawa?
Haya.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu tafadhali, tuone vile tunakusaidia. Pere.
Hello?
Hello, Karo.
Eh.
Habari asubuhi.
Mzuri?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia ati mlikuwa mmekosana kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Unajua bwana Jackson?
Namjua.
Unamjua eh? Na nini ilitokea? Nasikia mmetengana tena jamani.
Yeye ubaya yake tu ni mipango ya kando tu yani.
Ni jamaa anapenda mpango.
Na kitu ya pili tu ni kunichapa yani. Hataki hata nimuongeleshe, yeye huwa ananionanga kama mtoto mdogo.
Anakuchukua kama mtoto mdogo.
Nikimuongelesha nikimwambia hapo unafanya mbaya, hapo unafanya mbaya, yeye hataki kusikia hiyo. Anasema kwani mimi namsomea kama mtoto mdogo.
Sasa mwisho yake alinichapa mpaka yani niliumia tu, nikakuja tu nyumbani, akanipea fare akaniambia wewe enda.
Uende kwenyu.
Nikuje kwetu. Sasa nikakuja kwetu nikamwambia wewe kitu yenye unaweza fanya, mimi wacha niende nyumbani, tutakuja tuongee, utakuja nyumbani tuongee hiyo maneno. Yeye akakataa. Sasa kazi yake tu nikimwambia tu juu ya mtoto, nikimwambia mtoto ana kitu fulani, wewe tuma pesa. Yeye ananisomea ndiye anitumie pesa. Ama saa ingine anaweza nisomea bila kunitumia pesa.
Anakusomea kwanza.
Ananisomea hata kuna siku alinisomea hapa. Hiyo sasa ndio ikafanya tukatengana yeye kabisa. Alinisomea akaniambia mimi saa hii sina pesa, umeacha hiyo tabia yako yenye ulikuwa nayo ukinigombanisha gombanisha. Mimi nikamwambia sasa, kwani ukinitumia pesa mimi na mtoto si kuna tofauti? Kama mimi nilikosana na wewe, si usaidie wewe mtoto.
Kweli.
Sasa yeye kuanzia siku hiyo akaniambia nisiyaiona nikimpigia ama namba yake mimi nifute ama nisiimwandikia hata police kwa simu yake.
Okay, Jackson.
Hey.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Ndio.
Haya, omba msamaha, ongea naye tusikie.
Wewe my dear.
Yeah.
Wakire.
Sasa mimi sikusikii, unaongea kwa sauti ndogo.
Nasema habari ya asubuhi.
Mzuri.
Sasa wewe unasema mimi niko na mpango ya kando, si ndio? Mimi nataka nikuombe msamaha, lakini tuombane msamaha kwa ukweli.
Wewe niombe.
Sasa wewe unasema nilikuwa na mpango ya kando, wewe umenipata na mpango ya kando.
Na si ndio?
Hapi?
Hao wasichana wenye hata hapo ndani, si ulikuwa na msichana mwingine hapo ndani? Ni wangapi wenye nimei kukupata nayo? Ama wenye nimesikianga?
Wewe sasa unasikia wewe sema unasikianga hujai nipata na msichana juu ukinipata na msichana hapo.
Nimei kukupata. Nimei kukupata na huyo msichana mwenye alikuwa Mkisii, si ulikuwa na huyo msichana?
Lakini huko nipata naye.
Kukupata na yeye aje?
Sasa kitu yenye iko mimi nataka tuongee tuelewane. Venye nilikupea transport uende nyumbani tuligombana kweli, si nilikufuata huko nilitaka kukuweka kiboko juu ulinishika kwa shingo ukitaka kunipiga nikakuchukua kiboko ukatoroka.
Hapa nao wache kudanganya, sababu wewe mwenyewe ndio ulinipiga na mimi sina uwezo, singekuwa na uwezo. Hata wewe ulinipiga mimi, ulinipiga, sikuwa na uwezo ya kukupiga wewe.
Sio hiyo imeisha na matusi yenye ulikuwa unatusi imeisha. So, wewe mambo sema tu kweli, mimi naomba msamaha. Kitu naomba msamaha kwako ni kwamba unanisikia?
Yeah.
Mimi ni mzee wako, tulikuwa tumeoana na wewe, si ndio? Na sasa kitu yenye utafanya wewe, mimi nataka, nilikuwa nimekwambia Disemba urudi nyumbani. Juu unajua vile tulikuwa kazi, niko kazi ya wenyewe. Unajua ni kazi ya wenyewe.
Mimi najua.
Sasa kazi ya wenyewe na pesa, mshahara mtu anapatanga kwa mwezi ama anapata kila siku.
Wewe ungenitumia pesa hiyo yenye ulipata kwa mwezi, ungenitumia kidogo, niambia at least wewe saidia mtoto hivi na hivi, sababu mimi nilikwambia sababu maneno ya madeni, mimi nilikopa pesa ya wenyewe nikatibu huyu mtoto.
Hiyo sikatai, nilikutumia pesa, si ndio? Nilikutumia kidogo kwanza, nikakwambia kaa na hiyo, kuna mtu hata mimi nadai akinipea nitakutumia, si ndio?
Pesa yenye ulinitumia ni pesa ngapi?
Nilikutumia 900, si ndio? Hiyo nakubali kutuma 900.
Hiyo 900 ndio ingetosha. Mtoto si nilikwambia anatakikana hata nilinunulia mtoto hiyo, nilitumia tu nikanunulia mtoto kitu moja, nilitumia kwa mtoto na ikaisha, nikakwambia nimenunua kitu fulani na imeisha tu.
Hiyo ni sawa, hiyo nakubali. Mimi nikakwambia
Okay, bwana Jackson, eh?
Ndio.
Wewe unaelewa mahitaji ya mtoto kweli?
Naelewa kabisa. Sasa wacha nimalizie venye ilikuwa.
Mtoto akiwa mgonjwa kuna mambo mengi ambayo inahusika pale. Eh?
Ndio.
Kulipa daktari, kununua madawa, kumshughulikia pale nyumbani, chakula na mambo mengine.
Ndio.
Na ndio mke wako anajaribu kueleza hapo.
Hiyo hata alinieleza hivyo sasa.
Na bado ako na madeni ambayo anataka kulipia pale.
Si ndio nilimwambia mimi nitatuma pesa ya mtoto.
Okay. Iko hivi Jackson, eh? Mimi sitaki mjibizane kuhusu nini ilitokea ama nini kutokea. Mimi nataka uombe msamaha, mke wako arudi nyumbani, kisha hayo mengine mtaweza kuzungumza. Hatuna muda wa kuongea sijui huyu alifanya hivi, huyu alifanya vile. Nataka uombe msamaha kwa mke wako arudi nyumbani.
Karo. Mimi najua nilikukosea juu najua tu ni kipawa yenyewe, ni kama ni kipawa si tulipewa, si ndio?
Wewe ukiona mtu akiniongelesha usidhanie naongea naye. Kuongea kwa mtu kwa mdomo si ati ni bibi yako ama girlfriend. Mimi nilikuwa nakufanyia kila kitu kwa nyumba. Chakula huko nakosa na nilikuwa nalala kwa nyumba, sikuwa nalala nje, tulikuwa nashinda na wewe. Sasa kitu ningependa kuomba wewe, hiyo mambo yenye ilipita tusahau hiyo. Wewe Disemba ikifika January ama Disemba urudi uende ukae nyumbani. Nataka nijenge nyumba nyumbani. Unajua tu msukosuko yenye ilitokea huko, lakini hiyo tulimaliza.
Sawa.
Uende ukae nyumbani, hakuna kitu ya kusema tunakuja kaa na wewe. Juu tukuja kaa na wewe bado maneno itakuwa mbaya. Wewe ukaenda nyumbani, mimi nakutumia pesa huko, nikitaka nakuja kukuona, wewe ukitaka unakuja kuniona.
Kwa hivyo wewe unataka ngoja kidogo Jackson, wewe unataka kukaa wapi?
Mimi niko Kitale,
Na yeye unataka enda kae wapi?
akae nyumbani Kapsasuru huko huko kwa kina nani huko.
Sasa akikaa huko si sasa ndio mtaanza kukosana tena?
Hatutakosana, nikwambia sababu ni mimi nafanya kazi ya hii chicken farm. Na sasa kazi ni wenyewe, niko kwa boma wenyewe. Na venye huyu mganga alienda, waliandika mtu mwingine tunaishi naye kwa nyumba na hakuna venye nitalete sasa yeye tena arudi tukae hapo.
Kwa nyumba.
Huyo hana bibi na mimi niko na bibi. Sasa yeye aende akae nyumbani na hiyo ndio yeye hataki.
Hapo huwezi kaa na bibi yako?
Nyumba ni moja. Nyumba ni moja kabisa.
Okay. Haya basi, Bikaro, unasemaje vile mume wako amekuomba msamaha?
Yeah. Sasa mimi nimesema ni asante. Sasa kitu iliyoko ni yeye, unajua ubaya yake, yeye akiniwacha nyumbani, yeye kazi yake tu saa hii, hata saa hii simuamini saa hii mahali niko, sababu yeye akiniwacha nyumbani kazi yake tu ni wasichana. Kumwambia pesa ananiambia mimi nifanye nini, kumwambia hata mafuta ya mbuzi ananiambia mpaka mbuzi mafuta taa. Sasa huyu mtu, hiyo ndio nilifanya nitoke kwao. Tena saa hii ananiambia mimi niende kwao tena kufanya nini kweli?
Unaogopa kwamba utaenda kuumia kule.
Nitaenda kuumia huko, yeye ataniwacha huko, mimi nienda kuumia.
Okay. Kwa hivyo Bwana Jackson, mke wako anataka hakikisho kwamba akirudi kwenyu hataenda kuumia, kwa sababu tayari ako kwao, lakini ushughulikii vilivyo hata mambo ya mtoto. Kwa hivyo hebu mpatie hakikisho kwamba akirudi kwenyu utaweza kumshughulikia.
Karo. Nilikununulia simu ile wakati ulikuwa nyumbani hukuwa na simu. Nilikuwa natuma simu kwa pesa ya watu ndio wanakuja kukupea mbele ya watu, watu wanaona uko na pesa wanakuambia upeane, si ndio?
Sasa wacha mimi nataka ufanye hivi. Kama mimi narudi kwenu, unipange kila kitu kipatikane, kila kitu ipatikane. Na mimi nikikupigia simu nikikwambia nitumie hata pesa, wewe usikae mgumu kwa kunitumia pesa, ama wewe unijibu mzuri, si ati kunijibu mbaya.
Hiyo naomba msamaha kwa ile mambo yenye nilikwambia hata Kenya iko na deni ya China, hiyo kitu ndio ilikuuma. Sasa mimi nakuomba msamaha. Lakini wewe waambie daktari, mimi nitalipa daktari pesa yake. Nilikwambia mnitumie namba ya daktari, nimtumie pesa mkakataa. Na nikamwambia hata Kenya inadaiwa deni. Tuvumiliane, hata mimi kuna mtu nadai na hataki kulipia. Niambia kesho, kesho ikifika, na unajua kesho haifikangi.
Okay, kwa hivyo Bwana Jackson, nataka kumaliza hii kesi.
Ndio.
Kile mke wako anajaribu kueleza ni kwamba tafadhali uache madharau ndogo ndogo. Akikuitisha pesa, angalia vile unaweza tafuta.
Hiyo nimeshuku kabisa.
Kama huna pia mueleze vizuri. Sio kurusharusha maneno ni kama unaongea na mtoto mdogo ama unaongea na marafiki wako. Kama hizo mambo unasema sijui hata China, Kenya inadaiwa na China na mambo kama hayo. Ni mambo ambayo naambia marafiki wako, si mke wako. Heshimu mke wako tafadhali, Tafadhali, tafadhali heshimu mke wako na umuongeleshe kama mtu mzima, sio kama mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ama vipi Karo?
Ni hivyo.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Jackson Bikaro?
Jackson. Mimi nakupenda.
Ndio, hiyo ni mzuri kabisa.
Mimi nakupenda, mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda hata kushinda azari yenyewe. Na mimi kwa maisha yangu siwezi penda mtu mwingine.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Venye unanifanyia mimi bado nimekaa kwetu. Tena natarajia tuweze kurudiana na wewe. Si kwa ubaya, tena sitarajii mtu mwingine.
Ndio.
Ni hayo
Wow,
Ndio.
tu.
wow, wow, wow. Asante sana, asante sana Karo.
Haya, asante.
Umefungua roho yako na umeisema kweli. Na Jackson, unaona bado unapendwa?
Yes. Napendwa, hata mimi nampenda kabisa.
Hebu mwambie maneno ya mwisho basi tukimaliza.
Wewe my dear. Mimi nataka ukae ukijua hata mimi nakupenda.
Sawa.
Lakini kila kitu nilikuwa nafanya, hata sikuwa nafanya. Unajua hao wasichana ni kama wamerogwa. Ukiniona wananiongelesha na sasa kitu yenye utafanya usifikirie ati yenye wanaoniongelesha mimi nawachukua.
Ati wasichana umerogwa na wanakupenda sana.
Yaani kutana tu na hata kama tuko ndio Karo anasalamia ati ni aje ni aje bure tu na hata ni mtu sijui.
Ah, Jackson. Sasa unataka kusema wewe ni handsome sana eh?
Elvis Presley. Elvis.
Jackson. Ati wewe ukipita tu wanadada wanakuja tu.
Hey.
Eh?
Unajua huku penye tunaishi ni kama wasichana ni kama wamelaaniwa juu ukiona mtu lakini saa hii sasa hata nikitembea siwaoni.
Eh.
Lakini vile nilikuwa na mka wangu ndio alikuwa ananisalamia, lakini saa hii waonekani. Sasa Karo, kitu utafanya mimi venye tulikuwa tumepanga ikuwe hivyo, mimi nakupenda na uambie mama yako nimeomba msamaha, juzi nilimkatia simu.